Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Waswahili wana msemo wao mmoja, wanakuambia siku zote mti wenye matunda ndo hupigwa mawe. Ndiyo, iko hivyo. Sawa sawa. Sasa kupitia kipindi cha Leo Tena cha Clouds FM siku ya leo, Alikiba akiwa na bwana harusi, yeye akiwa kama mshenga, ikiwemo juu ya swala zima la yeye kuachana na mke wake Amina. Ni swala ambalo lilikuwa liki trend sana mtandaoni, kila mtu alikuwa akizungumza la kwake. Kwa hivyo Alikiba amenyosha maelezo na kuna story nyingi sana ambazo waliweza kupiga siku ya leo kupitia kwenye kipindi cha Leo Tena cha Clouds FM. Karibu sana kwenye E-Trend ya Rick Media kuweza kufahamu mengi ambayo yametokea siku ya leo baada ya tukio hilo la Alikiba pamoja na Barnaba Classic kwenda kutambulisha wimbo wao mpya akiwa kama mshenga na bwana harusi, si ndio? Sawa. Nguvu ya kutosha inaitoa kwao Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Lifeline Technology. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Sasa bana, siku zote hakuna kitu ambacho kinakuwa kizuri alafu watu wakaacha kukitolea macho. Kila mtu anakuwa na namna yake ya kujaribu kuona hichi kitu kisiende, hichi kitu kiende hivi. Kila mtu anajaribu kuwa ni kocha wa maisha ya watu. Sasa kupitia kipindi cha Clouds FM ambacho ni Leo Tena, tuliona promotion ambayo ilikuwa imefanyika tangu siku kama tatu hivi au nne nyuma, ni kuhusiana na Alikiba pamoja na Barnaba Classic kwamba Barnaba anakuwa ni bwana harusi, lakini pia Alikiba ndiye mshenga wake ambapo atahakikisha Barnaba anafunga ndoa. Kwa hivyo kwenye kupitia kipindi hicho siku ya leo walifika kwenye headquarters za Clouds FM na wakafika kwenye kipindi pia. Kupitia kipindi cha Leo Tena, msanii Alikiba amefunguka kuhusiana na wale wote ambao wanasema vibaya kuhusiana na ndoa yake. Ukianza kuzungumzia mahusiano ambayo ni kama yanapigwa vita hivi mtandaoni, ni kuhusiana pia na ndoa ya Alikiba. Kila mtu amekuwa akiongea la kwake. Sasa yeye amewajibu na amejaribu kunyoosha maelezo pia kuwaeleza ni jinsi gani ambavyo yeye ameguswa na ameliongelea vipi kwa upande wake. Yeye alichokisema Alikiba ni kwamba unaweza ukabishana na mtu na mkajibishana kwa kelele, kumbe ndio uelewa wake. Kwa hivyo unapohangaika wote mnaonekana wahangaikaji. Kuna watu wanaongea sana, kuna maongezi ya faida, lakini kuna wengine wanaongea bila faida, hawajui chochote. Hayo ndio yalikuwa majibu ya Alikiba kuhusiana na kile ambacho watu wamekuwa wakiongelea sana kuhusiana na familia yake ama ndoa yake baada tu ya kuwepo na mke wake Amina. Yaani kama vile ambavyo watu wanaona mtandaoni wanataka maisha ya Alikiba yawe mtandaoni zaidi. Kwa hivyo kila mtu anajaribu kutafsiri kwa namna yake, na amesema huwezi ukamlazimisha mtu kuelewa kitu ambacho wewe unataka aelewe. Kwa hivyo kila mtu ana uelewa wake. Unaweza ukasema bwana, sisi hatujaachana, lakini tu ni vile ambavyo mimi nimeamua kufanya hivi na hivi na hivi kwa sababu ni familia yangu, lakini mtu mwingine asielewe. Kila mtu akataka, kwa nini usimposti, kwa nini usifanye hivi? Kwa hiyo kila mtu anakuwa na mpangilio wake kwenye maisha ya watu, anataka aweke namna ambavyo yeye anataka aone watu waishi, si ndio? Kwa hivyo sio kitu kizuri kabisa, lakini Alikiba yeye ndio kitu ambacho amekiongelea zaidi. Lakini pia aliweza kufunguka kuhusiana na yeye kufanikiwa kupata mtoto wa pili na Amina ambaye ni mke wake huyo huyo ambaye watu wamekaa kusema kila siku kwamba ameachana naye. Sasa amefanikiwa kupata naye mtoto wa pili na ni mtoto wa kiume, ingawa hajataja jina la mtoto la, nadhani hivi karibuni tu tutapata kufahamu na tutaanza kuona hata picha picha mtandaoni na nini za mtoto wake huyo ambaye amefanikiwa kumpata akiwa na mke wake Amina. Lakini pia Alikiba kwenye maongezi ya kipindi cha Leo Tena ilikuwa ni kwenye kufanya promotion ya wimbo ambapo amekuja kama na zawadi kwa watu ambao wanakaribia kufunga ndoa ama wanaopendana, kuutumia huo wimbo ambao wameupa jina la Cheketu, na ni wimbo wa Barnaba ambao wamemshirikisha Alikiba, kitu ambacho ni kizuri sana kwa sababu sasa hivi tumeona kama collaboration za wasanii wakubwa zimekuwa kama ni chache hivi. Alikiba, Barnaba, ni bonge moja la kolabo kwa sababu wote tunazungumzia ni ma legend hao kwenye muziki wa Bongo Flava. Nadhani kila mmoja anatambua uwezo wa Alikiba, lakini pia kila mmoja anatambua uwezo aliokuwa nao Barnaba. Kwa hivyo siku ya leo ilikuwa ni kitu kizuri sana kwa sababu Mshenga ametimiza jambo lake bwana, ametimiza jambo lake na mtu ambaye alitakiwa kuoa amefunga ndoa. Sasa nini tena kingine kinachohitajika hapo? Hakuna. Kwa sababu lengo lao lilikuwa ni kufunga ndoa na baadaye wamekuja na zawadi sasa ya wimbo. Kama utakuwa ni mtu ambaye unafuatilia mziki mzuri, ni wakati wako sasa kwenda kuutafuta huo wimbo ambao umetolewa kama zawadi kwa wale wote ambao wanakaribia kufunga ndoa. Lakini kuna kitu kingine bwana, kuhusiana na ile kauli ambayo alitoa Alikiba ya Sadala. Neno fulani hivi ambalo liliwapa watu kama maswali mengi, Sadala ndo nini, Sadala ndo nani? Kwa hivyo alichokisema Alikiba baada ya kuulizwa kuhusiana na Sadala, alisema pia ni kwamba Sadala ni kwamba alikuwa na maana ya kusema kwamba ni aina ya mtu ambaye yeye amekuwa akijaribu kuongea vitu ambavyo pengine watu wanadhani havipo, yeye anataka watu wavione. Kwa hivyo kauli yake ni kwamba hela ikiwepo huwa inaonekana, haihitaji matangazo, na ukitangaza watu hawawezi kuamini. Ukikaa kimya utaonekana na watu wataamini. Hata debe ukilijaza mahindi, ukilipiga halitoi sauti, lakini likiwa tupu likipiga ukilipiga likiwa tupu linakwenda mpaka kule, yani sauti yake inasikika. Alafu masadala wako wengi, akawa amemalizia hivyo. Kwa hivyo wale wote ambao kama ulikuwa unajua Sadala alikuwa amemlenga mtu fulani, yeye amenyoosha maelezo, hichi ndo alichokuwa anakimaanisha. Kwa hivyo wewe na majibu yako ambayo ulikuwa nayo bwana, hayo achana nayo, hebu ujaribu kusikiliza kile ambacho Alikiba amekiongelea. Yeye anasema masadala wapo kweli wengi, lakini hajamtaja mtu wala hajamlenga mtu. Kwa hivyo no hard feelings. Usije ukajiona kama umelengwa wewe. Yeye anazungumzia ni kwamba ukiwa na kitu siku zote usiwe mtu wa kujionyesha, usiwe mtu wa show off. Ndicho ambacho Alikiba anakizungumzia. Yeye anachotaka ni kwamba kila mtu aplay role yake, alafu kama una uwezo fulani utaonekana tu. Hakuna mtu ambaye anasema wewe labda hauna pesa, hakuna mtu ambaye amekusema wewe ni namna gani vipi. Kwa hivyo kama una kitu kitaonekana tu. Lakini sio kwamba ukitaka kumuonyesha kila mtu mimi nina uwezo fulani ndio utaonekana ni mkubwa. Kwa hivyo Alikiba yeye alichokiongelea ni hicho, lakini kitu kikubwa sana ni kuhusiana na hiyo ndoa yake ambayo kiukweli imekuwa na maneno mengi sana mtandaoni. Kila mtu anakuwa na maneno mengi ya kuongea kuhusiana na ndoa ya Alikiba. Yeye alichonyoosha maelezo ni kwamba hajaachana na mke wake, na mpaka kutupa taarifa ya kwamba ameongeza mtoto mwingine akiwa na mke wake ni kitu kizuri. Kwa hivyo hakuna mtu wa kumlaumu, hakuna mtu ambaye wa kumnyoshea kidole. Kwa nini umemsema Alikiba? Kwa nini umefanyaje? Alikiba yeye mwenyewe amesema kwamba kila mtu na uelewa wake, na yeye ameamua kuwaacha hivyo. Ukielewa ameachana na mke wake, it's okay. Umeelewa kwamba bado yuko na mke wake, it's okay. Ni wewe na uelewa wako, kwa sababu mwisho wa siku kila mtu ana namna ambavyo huwa anatafsiri majambo. Kila mtu ana namna ambavyo akiliona kitu, yani akiona tu kitu bwana, yeye mwenyewe anajipigia na majibu yake hapo hapo. Anajiuliza maswali mwenyewe, yeye mwenyewe anajijibu na maswali yake. Kwa hivyo sio kitu kizuri kufanya hivyo, si ndio? Sawa. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania kwa kuendelea kuwa wadau wetu wakubwa sana, lakini pia Lifeline Technology, hao ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali, kwa kuendelea kuwa wadau wetu pia. Mimi naitwa The All Time Blessed Presenter Mirado. Hii ni E-Trend ya Rick Media. Endelea kufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zote zinazohusu burudani, lakini pia interviews mbalimbali ambazo zitakuwa fresh kabisa kwako. Ciao.